Usisahau kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele ili kupokea habari zetu kila wakati. Kila wakati.
Na mtazamaji wa The Judges Media, karibu katika mahojiano maalum ambayo leo nimekuletea mwanamuziki wa Injili ambaye anakuja na kibao chake. Lengo la kuja hapa, yeye kama yeye amekuja kwa ajili ya kutambulisha nyimbo yake, lakini nyimbo hatujajua ina maudhui gani. Atatuambia mwenyewe nyimbo ina maudhui gani na sababu gani ambayo ameamua kuitambulisha leo, kwa sababu tukiangalia Tanzania tupo katika kipindi kigumu tangu tumeondokewa na kiongozi wetu, jemedari wetu, amiri jeshi wetu mpendwa Rais John Pombe Magufuli ambaye ametoka tarehe 17 Machi mpaka siku ya leo ni takriban siku 7 zimepita, nchi ikiwa katika giza kuu, lakini sio giza kuu, lakini tuna matumaini makubwa kwa sababu tayari tumepata kiongozi mwingine ambaye anatupeleka katika yale matamanio yetu, nchi ya maziwa na asali, naamini tutafika. Petro ni mmoja ambaye mwanamuziki chipukizi ambaye anakuja kwa kasi kama yeye anavyosema, anakuja kwa kasi, anakuja ku take over katika soko la muziki wa Injili. Lakini soko la muziki wa Injili kama unavyofahamu ni soko ambalo limekuwa saizi linaenda kwa kasi sana. Ukiangalia kuna wanamuziki wengi ambao vijana wamechipukia, ni vijana mabalobalo wanaonekana wamechipukia kabisa. Ukiangalia kana Goodluck, Gosbet na wasanii wengi ambao wewe mwenyewe unawafahamu na wewe mwenyewe unawafuatilia, na hakika wamefanya vitu ambavyo vinapendeza zaidi, na hata ukisikiliza mziki wao baadhi umeingia kama una mahazi ya mziki wa Bongo Flava, mziki ambao unapigwa na wasanii wanaoita mziki wa kidunia wenyewe ambao wanafanya mziki wa Injili. Petro ni mmoja ambaye atatueleza ni mambo gani au mikakati gani ambayo ameipanga kuhakikisha soko la mziki wa Injili analiteka na kuhakikisha anafanya vizuri. Yeye ni mwanamuziki ambaye nimkwambia ni chipukizi na anataka kufanya vizuri katika mziki huu. Tunampa shavu na kuhakikisha yeye anakuwa ni mtu ambaye anaweza kupata nafasi, na hii nafasi anaitumia kuhakikisha anawafikia wale ambao wamewatarajia zaidi. Jina langu naitwa Theophil Mbunda ambaye nitakuwa moja kwa moja na kuongozea interview hii. Niko na Petro, lakini nyuma kamera ni Swale Kasim ambaye ni kama msaidizi wa siku ya leo, anatusaidia. Unaweza kupenda ukamuita director Swaz Master. Petro, mambo vipi? Au kwa sisi tunasema mambo vipi, lakini ngoja nikusalimie kwa zile salamu ya kidini ya kidini. Bwana Yesu asifiwe.
Amina. Bwana Yesu asifiwe.
Ase amina.
Habari za kazi?
Sisi tunapambana. Unajisikiaje kufika hapa maeneo ya Posta?
Najisikia vizuri sana. Namshukuru Mungu kufika mahali hapa na imekuwa baraka sana.
Naamini una mambo mengi ambayo unataka kueleza watazamaji, lakini watazamaji wetu wapo katika kipindi kigumu cha kuondokewa na jemedali amiri jeshi wetu Dr. John Pombe Magufuli. Katika kipindi hiki una nini hasa cha kuambia kwanza watazamaji kabla ya kile ambacho umekuja nacho?
Kwanza kabisa ni pende kumshukuru Mungu kwa nafasi hii, lakini pili niweze kusema kwamba poleni sana ndugu wa Tanzania wote kwa msiba mzito ambao umeweza kutufika sisi kama wadau wa maendeleo ya nchi. Kama tunavyomfahamu kwamba Dr. John Pombe Magufuli alikuwa ni kiongozi ambaye alipigania sana maendeleo ya nchi yetu, na mpaka hapa tulipofikia tunaweza kusema tunamshukuru Mungu kwa ajili yake. Mungu amlaze mahali pema peponi. Kazi ya Mungu siku zote itaendelea pamoja na changamoto ambazo tunapitia, kwa sababu tunajua kwamba kila kitu kinatokea kwa Mungu. Kwa hiyo Mungu kaamua kwamba tupite kwenye changamoto, lakini bado tuendelea kuifanya kazi yake, na tunamshukuru Mungu kwa ajili ya nafasi hii.
Okay. Katika imani Petro, ili ambalo limewakuta Watanzania kwa ujumla, wanatakiwa walibebaje katika imani zaidi?
Mungu afanye kitu chochote bila kusudi, na kusudi la Mungu siku zote ni jema kwetu. Kwa hiyo tujue tu kwamba Mungu ana jambo jema na anataka kutupeleka mahali pazuri zaidi.
Mungu ana jambo jema na anataka kutupeleka mahali pazuri zaidi. Katika mziki wako ambao unaofanya, naamini kuna mchango mkubwa ambao umefanya na Mheshimiwa Rais ambaye saizi ni hayati, hatupo naye, na hotuba ya mwisho ambaye ni nzuri iliwagusa Tanzania alitoa katika kanisa la St. Peters, na aliongea ipo siku atakufa, lakini hawezi kujua atakufa kwa corona, atakufa kwa nini. Alionekana ni mtu ambaye alikuwa na maono zaidi, ni mtu ambaye alikuwa na Jihusisha na Mungu zaidi. Nadhani hata kwa upande wenu wanamuziki wa Injili aliweza kuwagusa. Labda nyinyi kama nyinyi mtamkumbuka katika kitu gani hasa katika upande wenu wa muziki wa Injili?
Tukiachilia mbali hotuba aliyotoa katika ibada, Rais Magufuli ni mtu ambaye amegusa kila sekta hapa nchini Tanzania. Amefanya vitu vingi sana. Amebadilisha mfumo wa ufanyaji wa mziki. Mziki sasa hivi ni sekta ambayo inatambulika. Nadhani tunafahamu hii. Na amesaidia katika kuongeza hata kipato cha wasanii mpaka msanii kuweza kutegemea mziki au uimbaji kama ajira. Magufuli amefanya asilimia kubwa sana.
Okay, tukija katika kazi yako ambayo unaifanya. Wewe unafanya muziki wa Injili, lakini muziki wa Injili upo katika miondoko tofauti. Unafanya muziki wa Injili katika miondoko gani?
Mziki wa Injili ni kama mziki mwingine wowote ule. Kitu ambacho kinatofautisha mwondoko kwa upande wangu ni ujumbe ambao uko kwenye wimbo. Kwa sababu kuna ujumbe wa huzuni, hauwezi kuimbia mwondoko wa haraka. Itakuwa taratibu, labda ukifanya haraka sawa ndio, lakini kwa hiyo mi nafanya miondoko yoyote isipokuwa ujumbe uweze kukamilika. Nafanya katika nyimbo zangu ambazo nimekwisha kuimba, nimefanya chakacha tayari, nimefanya R&B, nimefanya zouk, nimefanya nadhani hizo ni sehemu kubwa ambazo nimefanya.
Okay, kumbe mziki wa Injili unaweza kuimba kwa miondoko tofauti, hata rumba unaweza kuimba kwa reggae. Sio ile miondoko ambayo labda ya kupoa poa, ile ya kuonyesha una huzuni, ya kuonyesha unaabudu sana. Kwa hiyo ni miondoko ambayo unaweza ukaimba yoyote tu na inaweza ikampendeza Mwenyezi Mungu, au haiwezi kuleta taswira tofauti kwa watu ambao wanasikiliza.
Inaweza kuleta taswira tofauti, lakini kitu ambacho kinaangaliwa ni nguvu. Kama mtu umeimba kwenye nguvu ya Mungu, mtu hata kama akichukulia tofauti, bado ataona kama kuna nguvu ya Mungu na maisha yake yataguswa tayari.
Okay. Kuna wengine wanaimba nyimbo ndio za Mwenyezi Mungu, lakini wanasema mziki wa Injili wengi wanautumia kama biashara, yani kujinufaisha wenyewe. Hawaimbi kwa ajili ya kuwapa watu mapokeo au kuwapa watu elimu au kuwataka watu wamwabudu Mwenyezi Mungu. Yani wanaimba kama mziki wa disco, mziki wa kujinufaisha zaidi, au mziki ambao umejaa maslahi, tofauti na miziki ambayo ilikuwa zamani inaimbwa. Wengi wanafikiria hivyo. Kwa mtazamo wako iko vipi?
Mziki wowote lazima ununuliwe, na ili ukishanunuliwa mwimbaji ni lazima apate hela. Kwa hiyo hilo swala la kusema kwamba ni biashara ni swala la mtu binafsi, kwa sababu mwisho wa siku lazima mtu afanye kitu ambacho kitamsaidia huduma yake iweze kuendelea mbele. Kwa hiyo kama Mungu amemjalia mtu labda kauza wimbo, kapata milioni 1, kawekeza sehemu, ile milioni 1 ikamsaidia kupata kitu kingine zaidi zaidi, ni sehemu tu ya mafanikio. Lakini mziki wa Injili watu wanasapoti kwa kununua na kufanyaje. Hayo mengine ni mtu mwenyewe jinsi anavyoweza kujiongeza kwenye
Okay, kwa hiyo mziki wa Injili naweza nikasema unaenda kwa nyakati zaidi. Unaangalia nyakati gani, watu wanataka nini, wanataka ladha gani, unaangalia pia hicho.
Katika mtazamo wa kimwili inatakiwa iwe hivyo sana, lakini naweza kusema kwamba wengi tunakuwa na mitazamo ambayo Mungu alituwekea ndani, ndio kitu ambacho tunakitumikia zaidi kuliko mazingira ya nje. Kwa hiyo tunaimba kwa kuangalia future zaidi. Watu wa gospel ni tofauti sana na mazingira ya nje. Hatuishi kwa kuangalia mazingira ya nje, tunaishi kulingana na kitu ambacho Mungu amekiweka ndani ya mtu.
Okay, ulianza kuimba lini na kitu gani ambacho kilikusababisha uanze kuimba nyimbo ya gospel?
Kuanza rasmi ilikuwa mwaka jana 2020. Lakini nikirudi nyuma, tangu nilipookoka, kitu cha kwanza kabisa kilikuwa ni kuimba. Mwaka 2013 nilitunga wimbo wangu wa kwanza ambao unasema sitokubali kukuacha Bwana Yesu. Huo wimbo sikuimba. Baadaye mwaka 2015 pia kutokana na shule, nilikuwa najaribu shuleni, naimba kidogo. Nikaendelea mpaka mwaka 2019, 18 kuelekea 19 nikarekodi album. Na hii nilikuwa nafanya kama sikuingia rasmi. Nilikuwa nafanya kwa sababu nina kipaji labda na kuna access ya kurekodi. Kwa hiyo nilifanya hivyo kwa kutokana na hayo mazingira, lakini baadaye nilipojitathmini vizuri nikasema kwamba Mungu ameweka kitu cha uimbaji ndani yangu, ni lazima nikitumie hiki kitu kuweza kuleta mabadiliko ya kimungu kwenye jamii kwa njia ya uimbaji mwaka 2020.
Okay, hiyo hali ilikuja kutaka kuimba ilikuja baada ya wewe kuokoka?
Hapana. Kabla ya kuokoka nilikuwa naimba nyimbo za kawaida na nilikuwa napenda kufuatilia pia miziki ya dunia. Hii miziki nilikuwa naipenda sana, ilikuwa inaniburudisha, inanisaidia kupoteza mawazo. Kwa hiyo baadaye Mungu aliponiita kwenye wokovu, nikasema ile nguvu ambayo nilitamani kuitumia kwenye mziki wa Bongo Flava, ngoja niitumie kwa Mungu.
Kwa sababu naamini kuna watu ambao tayari wanafanya mziki muda mrefu, wanasikilizwa sana, wewe ndo unakuja mgeni. Mapokeo unayonaje?
Nirekebishe kidogo. Mwaka 2019, mwaka 2018 kuelekea 19 nilifanya album. Mwaka 2020 nilifanya tena album. Baada ya kufanya album zote ni za audio. Baada ya kufanya album zote mbili, album ya kwanza nilizindua nikiwa chuo. Album ya pili sijaizindua ila ninayo mkononi sasa hivi, ambazo zote ni audio. Wimbo wa video ambao ninao uko kwenye album ya pili ambao nimefanya hapa Dar es Salaam mwaka 2020. Na wimbo mwingine ambao ninautambulisha ni wimbo wangu wa kwanza ambao niliutunga mwaka 2013 ambao uko kwenye audio, ambao nilisema kwamba unaitwa Sitokubali Kukuacha Bwana Yesu, au Sitokubali kwa kifupi. Kwa hiyo nimefanya nyimbo, sio nyimbo mbili, ni zaidi ya nyimbo 14, na katika hizo 14 nimefanya video moja, na hapa sasa hivi natambulisha pia wimbo wangu ambao nimetoka kufanya muda si mrefu, hata wiki moja haijapita, wimbo wa Sitokubali Kukuacha Bwana Yesu.
Okay. Jina lako la usanii unaitwa nani?
Jina langu la usanii naitwa Joram Petro.
Lakini tunataka tufahamu, naamini katika uimbaji wako kuna wasanii ambao unawafuatilia, wanakuinspire, ni wasanii ambao wanakufanya wewe upiganie hiyo ndoto ambayo unataka kuwa. Naamini ndio unamwimbia Mwenyezi Mungu, lakini wewe katika maisha yako naamini kuna kitu ambacho unakitamani zaidi. Na ukiangalia wanamuziki wa Injili saa hizi ni wanamuziki ambao kwanza wana maisha mazuri. Kuwa mwanamuziki wa Injili haimaanishi tu kuwa maskini. Naamini kuna kitu ambacho unakihitaji zaidi ya kumtumikia Mwenyezi Mungu. Ni mwanamuziki gani ambao anaimba ndio anakuvutia zaidi na unaamini anaimba kwa ajili ya Mwenyezi Mungu na sio maslahi binafsi tu?
Kila msanii kwa upande wangu, kila mwimbaji anaimba kwa ajili ya Mungu. Kwa upande wa maslahi binafsi siwezi kuzungumzia kwa sababu hilo ni swala la mtu binafsi sana. Lakini napenda kazi nzuri, haijalishi inatoka kwa msanii gani. Nikiona fulani kafanya kazi nzuri, nitaifuatilia ile kazi na nitajifunza kutokana na ile kazi. Nikimwona msanii mwingine kafanya kitu kizuri, nitakifuatilia kile kitu kujifunza zaidi kwa kupitia ile kazi. Lakini kwa Tanzania naweza kusema kwamba kuna watu ambao ni waimbaji wa gospel Wanasikika zaidi na kazi zao nzuri pia nimezisikia sana. Yuko Goodluck Gozbert, yuko Joel Lwaga, yuko Christina Shusho. Kwa upande wa Kenya pia kuna watu ambao nawafuatilia, mmoja anaitwa Guardian Angel, Masi Masika. Hawa ni watu ambao kazi zao zipo karibu sana na ni watu wanaofanya kazi nzuri ambazo kwa kweli zinanigusa sana.
Okay. Basi karibu umtambulishe mtazamaji ambaye anakutazama saa hizi hiyo nyimbo ambayo unataka ambao umemletea na malengo yako zaidi katika mziki ambao unaufanya, matarajio yako zaidi na mikakati ambayo umeipanga kwa ajili ya mtazamaji pamoja na shabiki yako ili aweze kuenjoy zaidi katika mziki wako. Karibu.
Nashukuru sana. Ulitaka niimbe au?
Lazima utambulishe kwa kuimba, watu wajue kabisa wewe ni msanii, kwa sababu ladha ni kitu cha msingi zaidi.
Okay. Nakushukuru kwa matendo yako, umenifikisha hapa nilipo. Jina lako zuri limenisaidia, japo ni mwenye dhambi bado wanithamini. Ombi langu kwako, kumbuka kanisa lako, wasaidie wenye shida mbali mbali, wavute kwako, wazidi kukujua, kuwa we ni Mungu juu ya miungu yote.
Ase, bonge la nyimbo. Kama umelisikia ase, ni bonge la nyimbo. Nyimbo iko vizuri zaidi, lakini anayekusikiliza na anataka kuipata hii nyimbo anaipataje?
Hiyo nyimbo YouTube. Nimeweka YouTube kwa jina la kwenye akaunti yangu ya Petro Joram. Pia kwa wale ambao wanatumia mtandao wa Tigo, utanipata kwenye Tigo Beats kwa kutuma jina langu msanii Joram Petro kwenda 15050. Utaweza kupata huu wimbo na nyimbo zangu zingine zote ziko kwenye list, unaweza kuchagua kwa ajili ya watu wanaokupigia miito ya simu, ukaendelea kuwafurahisha watu kwa nyimbo zangu, lakini pia ukawa umeendelea kuhubiri injili kwa njia hii na Mungu atakubariki.
Ndio majonzi yapo, lakini kupata mziki wa injili ambao unakurudisha kuhusiana na Mwenyezi Mungu, mziki ambao unakufanya wewe uweze kumkumbuka Mwenyezi Mungu, mziki ambao unakurudisha na Mwenyezi Mungu, mziki ambao unakusogeza kwa Mwenyezi Mungu, ni mziki ambao unakukumbusha wewe kuweza kumrudia Mwenyezi Mungu, lakini mziki ambao unakupa imani zaidi kuhusiana na Mwenyezi Mungu, ni mziki ambao unakukumbusha wewe kumcha Mwenyezi Mungu na kwenda kufuata yale matendo ya Mwenyezi Mungu. Ukizingatia Wakristo wapo katika mwezi wa Kwaresma ambao wanaadhimisha yale mateso ambayo ameyapata Bwana Yesu Kristo. Hakikisha unampa sapoti kwa kwenda pale YouTube, unagonga like, una comment na pia unaweza kumpata katika Tigo Beats. Siwezi kumwacha hivi hivi, amalize kwa kumalizia yeye aweze kumaliza na aweze kukuaga. Na kitu gani ambacho utarajie zaidi kutoka kwake?
Asante ndugu mtangazaji. Kwanza kabisa na shukuru sana kwa Judges Media kwa kuweza kunipa nafasi hii, lakini pia nashukuru Watanzania wote kwa kuweza kutenga muda wao kwa ajili ya kunisikiliza na kuweza kupokea kile ambacho nimekileta. Nina kazi nyingi ambazo zinakuja na pia nina maono makubwa kwenye mziki wa Injili. Kwa hiyo Watanzania msisite kunisapoti na pia kusapoti kazi nyingine yoyote nzuri ambayo inafanyika kwenye jamii na kazi zingine zote nzuri. Kila anayejenga ufalme wa Mungu anatangaza mambo mazuri. Kwa hiyo jambo lolote zuri kwenye jamii mimi nalisapoti, na Watanzania wote tuungane katika kufanya hivyo.
Asante. Huyo ni Yoram Petro ambaye amekutambulisha nyimbo yake, anasema sitokubali kuacha Bwana Yesu. Ni nyimbo ambayo unaweza kuipata katika YouTube channel yake. Jina langu naitwa Teofili Mbunda kama nilivyokuambia awali, ambaye nilikuwa na kuongozea kipindi hiki, na moja kwa moja Yoram Petro ameweza kukuambia yale ambayo alitaka kukuambia. Lakini kama Kipindi hiki au interview hii imedhaminiwa na shule bora ya udereva ya New Vision VTC Driving School ambayo inatoa mafunzo yao ya udereva kwa bei rahisi zaidi, lakini mafunzo haya yanatolewa kwa njia ya kisasa zaidi. Kifaa ambacho kinatumika katika mafunzo ya awali kabisa kinaitwa Self Driving Instructor in a Room. Kifaa hiki kwa kifupi kinaitwa Sediro na huwezi kukipata sehemu nyingine. Kubwa zaidi, wanafunzi wanaokuja hapa wanavutiwa na kifaa hiki, lakini sio hicho kifaa. Wanafunzi ambao wanapita hapa ni wanafunzi mahiri kabisa katika masuala mazima ya udereva, kuzingatia sheria ya udereva, lakini pia wanafunzi ambao wanapita hapa wananufaika kwa sababu mafunzo haya yanatolewa kwa bei rahisi zaidi. Bei rahisi hii hauwezi kuipata sehemu yoyote zaidi ya kuja katika shule bora ya New Vision VTC Driving School. Lakini kama unataka kuwasiliana na kama unataka kufanya mawasiliano, piga namba ya mkufunzi au unaweza kupiga namba ya mkurugenzi wa chuo cha New Vision VTC Driving School, namba ambazo zinapita hapa zenye ufito mwekundu, chukua hizo namba na upige. Lakini pia New Vision VTC Driving School wanakukaribisha wewe uweze kupata mafunzo haya kwa siku 14, lakini pia unaweza kupata kwa mafunzo haya kwa mwezi na kadri ambavyo unataka. Lakini pia mafunzo haya yanatolewa kwa njia ya mobile, wanakufuata sehemu yoyote ulipo, sehemu yoyote ulipo, hata ukiwa nyumbani kwako unafuatwa na unapewa mafunzo haya. Lakini pia kubwa zaidi ambalo alifanyiki katika shule nyingine, mafunzo haya unaweza kuyapata katika njia ya YouTube channel, njia ya YouTube channel ya The Judges Media. Ingia pale, subscribe, like, share, pia comment, na hakikisha kila siku matukio yanayopita katika channel yetu uweze unayapata na yanakuburudisha, yanakuelimisha na pia yanakufurahisha. Lakini katika kipindi hiki kigumu, sisi kama Watanzania tunaungana na Watanzania wengine kuadhimisha mazishi ya rais wetu, rais ambaye ametutoka siku ya tarehe 17 mwezi wa 3 mwaka 2021. Ametutoka kwa maradhi ya moyo, ugonjwa ambao umemtoa duniani, na tunahakikisha kama Watanzania katika kipindi hiki ambacho tumepewa siku 21 za kuomboleza, maombolezo ya kitaifa, tunahakikisha tunamwombea na kila Mtanzania mwenye mapenzi mema na nchi yetu, mwana Afrika Mashariki pamoja na dunia kwa ujumla, tunahakikisha tunalienzi jina la rais wetu Dr. John Pombe Magufuli ambaye ametutoka. Asante sana, lakini usisahau ku like, ku comment pia na kusubscribe channel yetu. Lakini pia kubwa zaidi tunakutangazia na uweze kujiunga na C.
New Vision VTC Driving School ni shule yenye uzoefu wa kutosha katika kutoa mafunzo ya udereva bora. Tunafundisha udereva kwa kutumia mashine za kisasa ziitwazo Sediro Self Driving Instructor in a Room. Mwanafunzi anajifunza udereva kwetu kama wanavyojifunza katika nchi zilizoendelea kama vile China na Uingereza. Mashine hizi zina faida zifuatazo: kumwezesha mwanafunzi kulifahamu gari kwa muda mfupi sana, kuondoa hali ya uoga kwa mwanafunzi, kumwezesha mwanafunzi kuzijua njia zote za kujihami na ajali, kumfanya mwanafunzi aone kuendesha gari ni kazi rahisi na rafiki. Tunao wakufunzi mahiri na wenye uzoefu mkubwa. Mafunzo yanaanza saa 12:30 asubuhi mpaka saa 11:30 jioni. Mafunzo yanafanyika katika mitaa mbalimbali ya Dar es Salaam. Unaweza kutupigia 0715847004 na 0754847004. Karibu sana New Vision VTC Driving School kwa mafunzo ya udereva bora. Udereva bora.